Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, ikiwa ni siku nyingine tena na kuripotia kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Ni mwendelezo wa kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake watatu Sylvester Nyegu na Daniel Mbura, ambapo kulitokea mvutano wa kisheria kati ya mawakili wa upande wa Lengai Ole Sabaya na mawakili wa serikali. Kukosewa kwa jina la tatu la mshitakiwa wa kwanza katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, jina Lengai Ole Sabaya, kumesababisha malumbano ya kisheria na kuahirishwa kesi kwa muda kidogo. Katika hati ya maelezo ya mashitaka, jina Sabaya limesomeka kama Sayaba na kusababisha kuibuka kwa malumbano ya kisheria. Na malumbano yalianza takriban saa 4 dakika 4 asubuhi hadi saa 6 za mchana baada ya upande wa jamhuri kupitia wakili mwandamizi Abdalla Chavula na wakili wa serikali Tumaini Kweka kuiomba mahakama ifanye marekebisho madogo ya hati hiyo kutokana na kubaini makosa ya kiuchapaji. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, Chavula aliomba kuwasilisha maombi madogo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya kifungu cha 234 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai baada ya kubaini kuna makosa ya kiuchapaji yaliyojitokeza wakati wa uchapaji wa jina la tatu la mshitakiwa wa kwanza. Baada ya hapo alisimama wakili wa upande wa Lengai Ole Sabaya Moses Mahuna ambaye alidai makosa hayo ya uchapaji yaliyoelezwa yako kwenye maelezo ya makosa yote matatu, hati ambayo imethibitishwa na mashahidi 11 na mawakili wanne wa serikali. Wakati hiyo ni miongoni mwa vitu muhimu katika kesi, na wameanza kujitetea kuwa walishaona makosa hayo kwenye hati hiyo. Akijibu hoja hizo, Abdalla Chavula ameieleza mahakama kuwa mawakili kama maafisa wa mahakama, makosa walioyaona walipaswa kuieleza mahakama kama wakili wa mshitakiwa wa pili ambavyo walieleza mahakama juu ya kurekebishwa jina la mteja wao, hivyo walipaswa kufanya jukumu lao kama maafisa wa mahakama. Pia ilieleza mahakama kuwa sheria inaruhusu wakati wowote shauri likiwa linaendelea, marekebisho madogo pia yanaweza kufanyika. Kwa upande wa Tumaini Kweka, wakili pia wa serikali, ameeleza mahakama kuwa maombi yao yana mashiko na kwa sababu suala hilo liko ndani ya mamlaka ya mahakama kisheria, hivyo wanaomba mahakama iruhusu ombi hilo na kupewa ruhusa ya marekebisho hayo. Baada ya majibizano hayo ya kisheria kukamilika, hakimu Odira Amoro aliahirisha kwa muda kesi hiyo kwa lisali moja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini baadaye waliporejea tena maamuzi yakafanyika na ikakubalika jina la Ole Sabaya kubadilishwa ambalo lilikuwa limeandikwa Lengai Ole Sayaba na kuwa Lengai Ole Sabaya. Hatimaye mahakama ikaendelea. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake Nyegu na Mbura wanashitakiwa kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 2.7 mali ya Mohamed Saad. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali kutoka Arusha.